Karibu katika mwendelezo wa kisa changu cha jinsi nilivyosafiri na jini kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Niliendelea kumfikiria yule dada mpaka pale basi lilipofika stendi Moshi. Mnamo majira ya saa 12 jioni. Sikutaka kupanda haisi kwa kuhofia kuchelewa kufika nyumbani. Nilichokifanya msikilizaji, nilipanda bodaboda ambayo ilinipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani maeneo ya KCMC Miami. Nilipofika nyumbani kila mtu alinishangaa kuniona. Naweza kusema hakukuwa kuna mtu aliyetegemea ujio wangu siku hiyo. Ilikuwa ni surprise kama nilivyopanga kuwafanyia. Nyumbani walinipokea kwa mshangao huku wakiniambia kuwa nimebadilika sana. Nimenenepa na kunawiri tofauti na nilivyoondoka kwenda Dar es Salaam. Usiku wa siku hiyo mara baada ya kumaliza kula, mama yangu aliniuliza mambo yangu yanakwendaje da. Nikamjibu yanakwenda vizuri. Lakini pia nikamwambia niliamua kurudi nyumbani kwa likizo ya wiki 2 tu, ambayo niliamua kujipa. Baada ya kupita wiki hizo 2 ningerudi zangu tena Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na majukumu yangu kama kawaida. Kwa nini usikae mwezi mzima mwanangu? Aliniuliza baba. Kukaa mwezi hapana baba. Kule nina biashara zangu na zinanitegemea mimi kwa kila kitu. Nikisema nikae huku siku zote hizo nitakuta kila kitu kimevurugika. Nilimjibu baba yangu. Sawa. Ila tumefurahi mno kukuona maana tulishazoea kuongea na wewe kwenye simu tu. Aliniambia. Ni kweli hata mimi pia nimefurahi. Niliwaambia wazazi wangu. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda na nilikuwa nimetoka safarini, mama aliniambia niende chumbani kwangu nikapumzike. Na kama ni kuongea tungeongea sana kesho yake. Nilifanya hivyo nikaenda chumbani kulala na mdogo wangu Zulfa. Sister, Zu aliniita. Abe, unaweza usiamini lakini mchana nimekuota. Ila sikumwambia mtu. Si unajua ndoto za mchana tena. Mdogo wangu aliniambia. He, uliotaje tena? Au uliniotea kuwa nimekuwa tajiri? Inahusiana kidogo. Akanijibu huku akijiweka sawa kusimulia. Nimeota umeolewa, ila harusi ni ya kifahari sana. Kwa hiyo hapo kuna mawili, aidha umeolewa na tajiri ama wewe mwenyewe ndo tajiri. Akanieleza akiwa katika furaha iliyochanganyikana na mzaha. Lile jambo liliushitua sana moyo wangu kwa sababu na mimi nikiwa katika gari niliota ndoto mbalimbali. Mojawapo ikihusisha mambo ya kuolewa. Sikutaka kujadili swala lile kwa usiku ule. Nikamwambia Zulfa tulale kwanza kwa sababu nimechoka sana. Zulfa yeye alisinzia lakini mimi nilikuwa ningali katika mashaka makubwa. Najigeuza huku na kule pasi na kuupata usingizi. Wakati nikiwa katika kuhangaika kusaka usingizi, mara ujumbe mfupi uliingia kwenye simu yangu. Nilipoichukua simu na kuangalia nikakuta ni Nurdin, ndiye ambaye alinitumia ujumbe huu ambao ulisomeka hivi. Pole na safari mrembo wangu. Natumaini umefika salama nyumbani na muda huu bila shaka upo kitandani unautafuta usingizi. Nimeona nisikae kimya bila kukutakia usiku mwema. Mwenyezi Mungu akulinde na ulale salama. Nilipomaliza kusoma ujumbe huo nilitabasamu kisha nikamjibu. Ulale salama pia. Kesho tutawasiliana. Niliandika kwa ufupi sana na kisha kumtumia.
Sawa, haina shida mrembo wangu. Alinijibu na huo ndio ukawa mwisho wa chatting zetu. Dakika chache ambazo nilizitumia kuchati na Nurdin zilinifanya akili yangu ianze kukumbuka kuanzia nilipopanda naye basi pale Ubungo hadi aliposhuka Hedaru na mambo yote ambayo yalitokea. Ni katika mawazo yangu hayo nilimuona kuwa ni kijana mwenye kujali na aliyejawa na upendo wa dhati. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni zile ndoto ambazo zilimuhusisha pia. Au kwa kuwa ndiye mtu pekee aliyekuwa karibu yangu. Au kwa kuwa amenitongoza. Au sikuyapata majibu, lakini moyo wangu uliburudika kukumbuka masaa yale kadhaa ya kusafiri na yule kijana. Japokuwa mwanzoni aliponitongoza kwenye basi nilionekana kuwa mgumu kumkubalia. Lakini muda huo kitu cha kushangaza nilijikuta moyo wangu kimpenda. Niliendelea kuwa katika hali hiyo ya mawazo hadi pale ambapo usingizi ulinipitia. Siku iliyofuata majira ya saa 4 asubuhi nilipomaliza kunywa chai ndipo hapo Nurdin alinipigia simu akiniambia kuwa anahitaji kuonana na mimi siku hiyo. Unataka kuonana na mimi? Nilimuuliza huku nikishangaa.
Ndiyo.
Alinijibu. Wapi?
Moshi.
Wewe si upo Hedaru lakini?
Hapana, nipo Moshi.
Upo Moshi?
Ndiyo.
Umekuja lini?
Jana usiku.
Jana usiku?
Ndiyo.
Uko wapi sasa hivi? Acha masiara basi.
Hata sifanyi masiara. Nipo hapa Kiz Hotel, unapafahamu?
Ndiyo, ila acha uongo wako. Nikija nisikukute. Nilimuuliza huku nikiwa nimejawa na matamanio iwe kweli nilitamani sana kumuona.
Kweli, sikudanganyi, nipo hapa Kiz. Niambie kama itawezekana kuonana na wewe leo. Kama sipo, wewe futa namba yangu milele, usikubali hata kunisikia.
Akaweka msisitizo. Ndiyo itawezekana, lakini sijajua ni saa ngapi unataka tuonane.
Hata sasa hivi kama una nafasi.
Tukutane hapo hapo Kiz.
Ndiyo.
Basi sawa nakuja.
Poa, utanikuta na kusubiri.
Aliniambia kisha akakata simu. Sikutaka kuamini hata kidogo kama kweli Nurdin alikuja Moshi. Nilihisi labda atakuwa ananitania. Kwa sababu tangu nilipofahamiana naye alikuwa ni mtu wa utani. Lakini kile kiapo chake kuwa nisipomkuta basi nisiwasiliane naye milele. Nilipata nguvu ya kuamini. Nikajiahidi kuwa nikienda nitamsimulia zile ndoto za kwenye gari, ili nisikie atasema nini juu yake. Ni kweli nilipoenda nilimkuta akinisubiri. Kama kawaida yake ni kijana nadhifu anayeonekana kujipenda sana. Akatabasamu wakati namfikia. Na hapo akaichanua mikono yake na kunikumbatia. Ndugu msikilizaji, kumbato lile ni kama liliondoka kabisa na ule uauka wangu wa kusema eti nitamsimulia juu ya zile ndoto. Badala yake nikatamani aendelee tu kunikumbatia. Ni kwa kipindi kirefu sana tangu nilipojiweka kando ya mapenzi. Nilikuwa sijawahi kupatwa na hisia kali kama nilizopata kwa kukumbatiwa na Nurdin. Basi bwana, akaniongoza hadi katika chumba alichokuwa amefikia. Nimefurahi sana kukuona mrembo wangu kwa mara nyingine tena, aliniambia huku akitabasamu. Hata mimi pia nimefurahi. Nilimwambia huku nikiwa bado siamini baada ya kumuona mahali hapo.
Nilijua hautakuja. Aliniambia huku akiendelea kutokwa na tabasamu pana. Kwa nini? Nilijua hutuniamini kama kweli nimekuja Moshi. Halafu ni kweli, nilikuwa siamini kabisa kama umekuja. Nilijua unanitania kama kawaida yako. Nilipomwambia hivyo akacheka sana. Usicheke, halafu kwanza imekuwaje umekuja Moshi jana usiku? Nimekuja kwa ajili yako. Umekuja kwa ajili yangu? Ndiyo, nimeona nikufuate hadi huku ili ujue ni jinsi gani ninavyokupenda. Unajua unanishangaza sana. Na kushangaza na nini mrembo wangu? Si hivyo unavyoniambia eti umekuja Moshi kwa ajili yangu? Ndiyo, nimekuja kwa ajili yako, ina maana huniamini. Mimi sina ndugu hapa Moshi, eti useme nimekuja kumtembelea. Na kuhusu Hedaru je? Kumefanyaje? Si uliniambia unaenda kwa ndugu zako? Ndiyo, nimefika mpaka nyumbani nikaonana nao ila sikutaka kukaa sana, nikasema nikufuate. Wale wapo tu na ni ndugu zangu. Ila wewe unaweza kupepea wajanja wakakudaka. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda nilitamani jana hiyo usiku nilipofika Moshi nije mpaka nyumbani kwenu. Ila nikaona isingekuwa vizuri kuja bila kukupa taarifa. Unapajua nyumbani kwetu? Ndiyo. Si pale KCMC Miami. Umepajuaje? Ni kosa la jinai kutopafahamu mahali anapoishi umpendaye. Sikukwambia lakini. Ndiyo nafahamu kuwa hukuniambia. Ila utajuaje na kupenda kama nisipoyajua yote hayo? Unanishangaza unajua. Na kushangaza na nini tena? Umewezaje kupajua nyumbani kwetu? Tuachane na hayo. Vipi kuhusu jibu langu? Ama ndio bado niendelee kusubiri? Nurdin. Naam. Sio kama sitaki kukubali. Ila tatizo nafsi yangu imekuwa nzito kukubali na sijui ni kwa nini. Nikuulize swali. Niulize. Unanipenda? Ndiyo nakupenda. Kama unanipenda sasa ni kitu gani kinachokufanya ushindwe kunikubalia? Au labda sikuvutii? Sifai kuwa mwanaume wako? Sijasema hivyo. Sasa kwa nini nafsi yako inakuwa nzito kunikubalia jamani? Sijui kwa nini. Nilisema huku hofu ikiwa imenitawala moyoni mwangu. Nurdin hakutaka kuniona nikiendelea kuwa katika hali hiyo. Ndipo hapo alipoamua kuniambia ukweli wa maisha yake. Kwamba yeye alikuwa ni tajiri sana na alikuwa na uwezo kunifanya kitu chochote kile nilichokuwa nikihitaji katika maisha yangu. Endapo kama tu ningemkubalia ombi lake. Najua kitu unachokihofia. Lakini ni kuondoe wasiwasi, mimi sipo hivyo kama unavyonifikiria. Ninakupenda kwa dhati. Tena ikiwezekana nenda kawaambie wazazi wako ili nilete posa. Aliniambia huku akinitazama kwa macho yaliyoniambia kweli anamaanisha. Ulete posa? Nilimuuliza katika hali ya kushangaa. Ndiyo Halima. Nataka uniamini, sijakutamani na wala sitaki kukuchezea. Nahitaji kukuoa uwe mke wangu kabisa nikuweke ndani. Alinijibu huku akitabasamu kama ilivyokuwa desturi yake. Kuna maneno mengi sana mazuri ya kimapenzi ambayo mwanaume anaweza kuyatumia kwa ajili ya kumshawishi mwanamke ampendaye mpaka akamkubalia. Miongoni kati ya maneno hayo ni haya ambayo aliyatumia Nurdin kwangu mimi. Sikuwahi kukaa kwenye njia panda ya kutisha kama siku hiyo niliyozungumza naye. Japokuwa sikumfahamu undani wake. Lakini naweza kusema kwamba safari ya siku moja niliyosafiri naye iliweza kubadilisha kila kitu katika maisha yangu. Na siku hiyo ndiyo siku ambayo nilimpokea rasmi katika moyo wangu. Sikujua ninachokipokea, lakini nilipokea. Tukaufungua ukurasa mpya wa mapenzi kati yetu ambayo mwanzoni naweza kusema yalianza vizuri kama kitabu chenye simulizi kuvutia. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele ndivyo ambavyo Kitabu hicho cha simulizi za kuvutia kilibadilika na kuwa simulizi ya ajabu. Simulizi yenye sintofahamu na viulizo ambavyo havinipi majibu zaidi ya kuzaa viulizo vingine tena na tena. Haikuwa tofauti wakati wa kuanza. Yalianza kama yanavyoanza mahusiano mengine. Kwa kutawaliwa na kila aina kujaliana na kujitoa kwa mwenza wako. Nurdin aliweza kunionyesha mapenzi makubwa. Alinipeleka sehemu mbalimbali za starehe. Siku nyingine alikuwa akinipa pesa za matumizi. Na kuniambia nifanyie kitu chochote kile nilichokuwa nakitaka kwa wakati huo. Ni nani msikilizaji asiyependa kujaliwa na kuwa na mwenza ambaye ni msaada kiuchumi? Basi bwana, mambo yalienda kwa kasi sana. Mara ndani ya muda mfupi nikiwa sijatarajia kabisa. Yeye akanieleza kuwa anahitaji ajitambulishe nyumbani kwetu. Na ikiwezekana atoe barua ya posa na bila kupoteza muda anioe. Nakumbuka Zulfa ndo ndugu yangu wa kwanza kumtambulisha kwa Nurdin. Mdogo wangu alimpokea kwa mikono miwili. Na ile siku ya kwanza tu kumtambulisha alipata ile aliyoita bahati ya mtende. Alinunuliwa simu ya gharama ya juu sana kiasi cha kunistajabisha. Nurdin hakuonyesha kuwa anafanya yale kwa kujilazimisha bali ni kwa upendo wake kwangu. Dada, usichezee shilingi chooni. Yule mume niliyemuota ndo huyu huyu. Zulfa alinichombeza huku anaikagua kagua simu aliyonunuliwa. Hakika alionesha kupagawa. Basi mapenzi yetu yakazidi kupamba moto. Baada ya kupita siku kadhaa, ndipo hapo na mimi nilijikuta nikitamani kuwafahamu ndugu zake. Kama yeye alivyotamani kuwafahamu ndugu zangu na nikamtambulisha. Sikutaka kubaki na dukuduku hilo moyoni mwangu. Ilibidi nimwambie ukweli ili ikiwezekana nitambulishe, lakini kitu cha kushangaza. Aliniambia muda wa kuwafahamu ndugu zake ulikuwa bado haujafika. Kivipi? Nilimuuliza kwa mshangao. Usijali, ipo siku utawafahamu tu. Alinijibu Nurdin. Ni siku gani hiyo isiyokuwa na jina? Nilihoji katika namna kukwazika. Shida yako si unataka kuwafahamu ndugu zangu? Ndiyo. Basi usijali, muda ukifika utawafahamu, usio na wasiwasi. Ndiyo maana siku zote huwa mwanaume ndo anaanza kwenda kwa wakwe zake. Mimi nimekuja na wewe utawajua tu. Aliniambia Nurdin. Huo haukuwa ni mwisho. Bali ndio ulikuwa mwanzo wa kuendelea kumsumbua kila siku huku nikitaka nitambulishe kwa ndugu zake. Lengo langu likiwa ni kuyatengeneza mazingira ya kuweza kufunga ndoa isiyokuwa na mashaka na Nurdin. Nazidi kusisitiza ndugu msikilizaji, ni kwamba hakuna aijuaye kesho wala sekunde inayofuata katika maisha yake. Hata mimi sikujua nilichokuwa napigania. Nilikuwa nina hamu sana ya kutaka kupafahamu nyumbani kwao kwa sababu tangu tulipoanzisha uhusiano wa kimapenzi maisha yetu yalikuwa ni ya kukutana hotelini tu. Hali ambayo sikuipenda hata kidogo. Haikuwa hali iliyoniheshimisha bali kunidharaulisha mbele ya watu ambao waliamini kuwa ninachezewa na ipo siku nitaachwa. Sikuwa tayari tena kuumizwa katika mapenzi. Ilikuwa ni heri niumizwe nikiwa ni mke wa mtu, na sio kwamba kuwa mpenzi tu. Na hili lisingewezekana pasi na mimi kuendelea kufanya juhudi. Na baada ya kuona kila siku wimbo umekuwa ni ule ule kuwa muda wa kuwafahamu ndugu zake ulikuwa bado haujafika. Kama mwanamke nilianza kuingiwa na hofu. Nilihisi ananidanganya na hakuwa akinipenda kwa dhati kama alivyokuwa akisema mara zote. Siku moja ilibidi nivunje ukimya nikamuuliza. Kwa nini hutaki kunitambulisha kwa ndugu zako? Kila siku unanizungusha kama mtoto mdogo. Si nilikwambia lakini Nurdin mimi nayaogopa mapenzi. Kwa nini unataka niumie tena na kujutia?
Nililalama tukiwa kitandani katika hoteli ambayo alikuwa amehamia. Sio kama sitaki kukutambulisha mpenzi wangu, alinijibu Nurdin. Ila kuna mambo nayaweka sawa. Hivi karibuni tu nitakutambulisha, usichoke kusubiri. Nitaendelea kusubiri mpaka lini Nurdin? Na mimi sina muda mrefu wa kuendelea kukaa hapa Moshi, nitarudi zangu Dar. Usiende Dar tafadhali. Nakuomba sana. Kwa nini nisiende Dar? Na kule unajua kwamba nimepanga halafu nimeacha biashara zangu. Au nia yako nipoteze vyote biashara pamoja na wewe? Nilifoka nikiwa nimesimama wima. Usiseme hivyo Halima wangu. Mimi hautanipoteza na wala hautapoteza biashara zako. Naomba uendelee kuwa nami hapa Moshi. Yawezekana ukapenda hata kufanya biashara hapa hapa karibu na ndugu zako. Akanisihi Nurdin. Hakuwa mtu wa kuchukia na mara zote yeye alikuwa anaruhusu tabasamu liutawale uso wake mzuri. Kivipi? Yaani unamaanisha nisirudi Dar moja kwa moja au? Kuna ahadi nilikuahidi. Ahadi ipi hiyo? Najua umesahau. Ila huu ndio muda wake wa kuitimiza. Akanifanyia ishara niende pale kitandani nikatii. Niambie basi ili nijue. Unakumbuka nilikuambia sijakutamani na wala sitaki kukuchezea. Nahitaji kukuoa uwe mke wangu kabisa nikuweke ndani. Ndiyo nakumbuka. Basi huu ndio muda wake. Naomba nenda kaongee na wazazi wako ili kuwezekana hata kesho nitume wazee walete posa. Aliniambia Nurdin. Hii ilikuwa ni habari ambayo masikio, moyo na akili yangu vilipokea kama ushindi mkubwa sana. Nilitamani sana yeye mwenyewe Nurdin ndo atamke maneno haya. Na kweli alikuwa ameyatamka. Basi bwana, nilifikisha taarifa hii kwa mama yangu, ambaye tayari nilikuwa nimemweleza bayana kuwa nina rafiki wa kiume ambaye tumepanga kuoana. Hakunipinga hata kidogo. Mama yangu ni mcha Mungu na anayejua vyema dini ya Kiislamu. Hivyo anatambua kuwa kati ya mambo ambayo mtu akihitaji anatakiwa kutimizwa upesi mojawapo ni ndoa. Kwa upande wa baba yangu yeye kama kawaida yake, alinikalisha chini na kunipatia nasaha za kutosha. Huku akiuliza mara kwa mara ikiwa nimemchunguza na kuridhika na yule mwanaume. Nimeridhika naye baba. Nilimjibu. Mmefahamiana kwa muda gani? Akanishtukiza na swali lile ambalo nilijiandaa kulisikia na tayari nilipanga kudanganya. Ni miaka 2 sasa. Nikajibu ule uongo wangu. Baba akanieleza kuwa wao wapo tayari kwa tukio hilo la posa na kupanga mahari. Nilipokuja kumwambia Nurdin kwamba wazazi wangu walikubali alete posa, naye pia hakutaka kupoteza muda. Alichokifanya alituma wazee wakaleta posa nyumbani. Baada ya posa kukubaliwa na taratibu zote muhimu kufuatwa, ambapo kilichokuwa kimebakia ni siku ya ndoa tu, ndipo hapo Nurdin aliniaga. Akaniambia anaenda nyumbani kwao Hedaru mara moja kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya ndoa yetu, ambayo ilitarajiwa kufanyika baada ya kupita mwezi mmoja. Ilikuwa hivyo. Lakini kitu cha kushangaza tangu alipoondoka Nurdin kwenda nyumbani kwao Hedaru, ndipo hapo nilianza kusumbuliwa na ndoto za ajabu ajabu. Awali nilidhani ni kwa sababu ninamkumbuka sana Nurdin wangu, hivyo sikuwa ninayo mashaka yoyote. Nakumbuka siku moja majira ya usiku wakati nilipokuwa nimelala na mdogo wangu Zulfa. Kuna ndoto moja ambayo ilinijia ghafla. Nilijiona nikiwa nimelala na Nurdin. Mapenzi aliyonipa yalikuwa ni ajabu sana ambayo sikuwahi kuyapata mahali popote pale. Msisimko wake hausimuliki. Ilifika kipindi nilijikuta napiga kelele baada ya mambo kunizidia. Nurdin baada ya kuona sauti inaweza kusikika nje, akaniziba pumzi, jambo lililosababisha nishtuke.
Huku nikihema kwa nguvu na jasho likinitoka mwili mzima. Nilipigwa na butwa baada ya kuona kumbe yale mambo yote niliyokuwa nayafanya ilikuwa ni katika ndoto. Niliendelea kusumbuliwa na ndoto ya aina hiyo mpaka pale ambapo Nurdin alirudi Moshi. Hapo ilikuwa ni baada ya kupita wiki mbili. Nakumbuka siku hiyo alinipigia simu. Nikaenda kukutana naye YMCA kwenye bwawa la kuogelea. Wakati tulipokuwa tumekaa pembeni ya bwawa hilo ndipo hapo aliniambia. Kabla ya kufunga ndoa kuna jambo moja nataka kukufanyia. Jambo lipi hilo? Nilimuuliza huku nikiwa na shauku ya kutaka kufahamu. Ni jambo gani hilo alilokuwa nataka kunifanyia? Nataka wewe mwenyewe uchague. Useme unataka nikufanyie kitu gani katika maisha yako. Alinijibu huku akiniuliza swali hilo la mtego. Nilishindwa kumjibu kwa kukurupuka kama alivyotaka. Na badala yake nilikaa kimya kwa muda huku nikitafakari kwa kina jibu ambalo nilitakiwa kumpa kwa wakati huo. Usiniambie kuwa huna ndoto. Aliniuliza huku akicheka. Ndoto ninayo. Nilimjibu. Haya, kwa kukurahisishia niambie una ndoto ya kufanya nini? Ama ya kuja kwa nani hapo baadaye? Aliniambia Nurdin. Kiukweli nina ndoto nyingi sana. Ila ndoto yangu kubwa inayonisumbua akili natamani sana siku moja nije kumiliki duka langu la nguo. Nilimwambia Nurdin. Hilo tu, hakuna lingine unalotamani nikufanyie katika maisha yako? Aliniuliza. Hakuna. Sawa. Aliniambia huku akitabasamu. Baada ya siku 4 nikiwa sijui hili wala lile. Ndipo hapo Nurdin alinichukua akanipeleka kwenye duka moja la nguo za kike na watoto. Ambapo aliniambia duka hilo alinifungulia na kuanzia siku hiyo mimi ndiye nilikuwa mmiliki halali. Unasemaje? Nilimuuliza kana kwamba sikumsikia vizuri. Kuanzia muda huu hili unaloliona hapa ni duka lako. Alirudia kuniambia. Kiukweli sikutaka kuamini hata kidogo. Nilihisi kama nilikuwa naota, lakini huo ndio ulikuwa ukweli ambao nilitakiwa kukubaliana nao. Nyaraka zote ziliambatanishwa kwa jina langu. Na pia alinionyesha msichana ambaye alinieleza kuwa ikiwa itanipendeza basi aende kwa binti ambaye atakuwa pale dukani akinisaidia kuuza. Nikaridhia kubaki na yule binti. Kutokana na furaha ambayo nilikuwa nayo. Nilijikuta nikimkumbatia huku nikimshukuru kwa zawadi hiyo aliyoamua kunipa katika namna kunishtukiza. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa kisa hiki. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.